Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Abasa, na jana tulisimama katika aya ya 17. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qutila al-insanu ma akfarah. Qutila al-insan ma akfarah min ayyi shay'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah thumma as-sabila yassarah thumma amatahu faaqbarah thumma idha shaa ansharah. Tazama aya hizi inshallah. Na jana tusimama tukaanza kuelezea kutila al-insanu ma akfara. Tumesema kama utaisoma kwa njia ya kuisoma aya nzima, kutila al-insanu ma akfarahu, inakuwa maana nini? Kutila al-insan, ameangamia mwanadamu, ma akfarahu, nini kinachomkufurisha? Ma ayu shay'in ja'alahu yakfur, kitu gani kimemfanya ili akufuru? Kutila al-insanu ma akfarahu, kitu gani hicho? Ma tufidu umuma katika nini? Kitu gani? Chochote kile ambacho kimemfanya kufuru. Hivyo kweli binadamu baada yote yaliyopewa na ayat zote zilizokuja juu, dalili zote, ishara zote, na bado anaweza kufuru. Mwizi wa fadhila. Ma akfara. Tukitizama kwamba huyu binadamu Mwenyezi Mungu hajamwachia hivi hivi, bali alimuongoza tokea Adam, na tukachukua ahadi kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu, na kuanzia Adam na mitume wote waliokuja kwa ajili ya kaumu zao kuwaongoza, ili Mwenyezi Mungu atopoadhibu wale asiseme kwamba alikuwa sijui. Kila kitu kimebainishwa na kila mtume amepewa jukumu la kuwaongoza na kuwaongoa kaumu yake, ili asije akasema kwamba mimi hajaja kitabu. Na Mwenyezi Mungu katu kwa rehema zake hamwadhibishi mtu ila apeleke mjumbe. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatukuwa kuadhibu watu mpaka nini? Mpaka nini? Tupeleke mtume, mjumbe wa kuwafahamisha. Hata akisimamishwa mbele ya haki na akiulizwa maswala hana hoja yoyote ila akiri mwenyewe kwamba nimefanya kosa. Qalu bala walakin haqqat kalimatu adhabi ala alkafirin, imethibiti kauli ya adhabu kwa makafiri. Kauli kama hii, kutila linsan, kama tulivyosema jana, kutila linsan na kutila, ukiwacha maana asli ya kwamba ameuliwa, kutila bimaana lu'ina, amelaanika na kuadhibiwa na kuangamizwa yote. Na tumesema kama tulivyosema, qatalahumullah anna yufakun, sura Munafiqun, wameangamiza Allah, wamepotea, wanaleta ifk, hadithi za uongo zinatoka wapi? Na haki iko wazi mbele yao. Kwa hivyo hapa tukasema ikiwa inachukuliwa maana kwamba ma kitu gani, kama ni swala istifham, ma akfaru, kitu gani kinamfanya atakufuru, ana haki gani ya kufuru, na hali kila kitu kiko wazi, hana hoja, anangoja mpaka arudi kwangu ndo akae uso wake anyonyeshe chini, asema kweli nakiri kwamba mimi nastahiki adhabu na atiwe motoni. Alafu ma akfarahu, kitu gani hata ikamfanya mshirikina, ikamfanya kwamba haamini Mungu, mulhid, kwamba ni atheist au agnostic, kwamba nini, hana hakika. Hakika zote, ishara zote za kutoshi. Kwa hivyo ikiwa maana moja ma kwamba ni suala istifham, basi inakuwa hapa ma akfara istifham inakuwa mfumo wa suala, hasa kwa wale waliosema ni suala ma akfarahu, kwa sababu inakuja tena na suala ikifuatia min ayi shay'in khalaqa, na katika kwa kitu gani min ayi shay'in kwa kitu gani khalaqahu.
Kitu gani basi amemuumbia? Udongo, mani, au sio? Lakini swala kwamba ikiwa hapa ni swala ma swala na min ayi shay'in khalaqa swala, kwa hivyo unasoma moja kwa moja kutila insanu ma akfara. Lakini ukichukua ni taajub as exclamatory sentence, yani exclamation with exclamation mark, kama tulivyosema kwa kizungu what a nice house, jana tumeelezea what a nice house, what a big house, what a nice weather, what a small kadha kadha, yani udogo ulioje, uzuri ulioje, kwa neno ulioje, yani taajub, inakuja kutila linsan, amelaanika binadamu, anastahiki adhabu na kuangamizwa. Ma akfara, ukubwa ulioje wa kufuru yake, baada ya dalili zote alizopewa, halafu anakataa kufuata. Imefahamika hapo? Kwa hivyo maana ya pili unaposimama inakupa maana kwamba ma akfara ni taajub. Sasa swala linakuja sasa, Mwenyezi Mungu anahitajika kwamba yeye katika kuleta jumla ya sentence ma taajub. Ataajub inakuja kwa nani? Kwa yule ambaye hajajua sababu ya jambo. Kwa sababu akishajua sababu haina haja kwenye, wanasema Waarabu wanasema nini? Idha urifa sabab batula alajab. Idha urifa sabab batula alajab. Sababu ikijulikana khalas, ile ajabu inaondoka. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa hajui, ndio baadaye ndio anajua swala hili. Mwenyezi Mungu alisema, nani anayesema? Nani anayeomba? Nani anayeapiza? Na nani anayeapizwa? Allah mwenye kuapiza, sio? Kutila al-insan, kutila al-insan. Na anayeapizwa yule kafir aliyekufuru, na kufuru kubwa wake, ma akfara, ukubwa ulioje wa kufuru yake kwa kunishirikisha mimi, baada yote kumneemesha neema zote, alafu anakufuru. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ametumia mfumo huu, na mtu yoyote anayeapiza ni yule mtu ambaye ajiz, hana uwezo. Kwa hivyo inabidi tena atumie nini? Pa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mwangamize yule, ya Rabbi, au sio? Mwenyezi Mungu anamtafuta nani wa kumwapiza? Lakini anatuonesha kwamba hii ni uslubu nyewe waumini muitumie kwa wale ambao wanaokufuru kwa kuwapiza. Wallahu a'lam taban, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kutufundisha kila kitu, nini tuseme, nini tufanye, nini tusifanye, nini tuseme, au sio? Au sio? Kwa hivyo hapa utaona kwamba mfumo huu sio kwa Mwenyezi Mungu kwamba ajiz an shay, hata nini amuombe nani mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu, na yeye ndio mwenye kuadhibisha, yeye ndio mwenye kila kitu, au sio? Kwa hivyo yeye ndio mwenye kupa hidayah, ndio mwenye kupa kila kitu, na amekupa ili siku tupoadhibisha usije ukasema kwamba nimenyimwa mimi, haujanijia wahi, haujanijia kitu gani, la abadan. Kwa hivyo binadamu anaposoma aya kama hii, Muislamu anaposoma aya kama hii, kutila al-insanu ma akfara, inamshtua, inamzindua kwamba neema zote alizopewa halafu akufuru. Dalili gani bado anataka? Dalili gani bado anataka kuliko zilizopewa? Almu'min anastahiki kusema kutila al-insanu ma akfara, kama anavyofundishwa na Mola wake, lianna alkafir yastahiqu al-la'na, anastahiki kila aina laana. Kwa hivyo ukitazama suala hili linakuja baadaye, ma akfara min ayi shay'in khalaqa, kitu gani unafanya kutakabar au ukajifanya Mungu mtu, kwamba ukakataa kufata na kutii na kunyenyekea kama alivyofanya Iblis. Hebu jitizame, min ayi shay'in khalaqa, kama kwamba kuja huku kwa nini, kwa kauli kama hii, min ayi shay'in khalaqa, si kwamba Mwenyezi Mungu anauliza, lakini nakuzindua wewe msomaji kwamba hebu mtizame binadamu na yule anayetaka kutakabbar kwa Mwenyezi Mungu ajitazame kitu gani kinachomfanya takabbar. Kwanza kaumbiwa na nini? Udhaifu wake. Wewe uliokuwa maji ya kuchupa, wewe uliokuwa ma'in mahin, asili yako udongo na maji, ma'in dafiq, kitu gani kinachofanya utakabbar? Binadamu akijijua nafsi yake Min ayi shay'in khalaqa min nutfa. Sababu kwamba hapa anarejeshwa kuonyeshwa kwamba nini, tumekukirimu wewe binadamu, lakini asili yako si chochote, si lolote. Min nutfa, kutokana na tone. Min nutfatin khalaqahu, sio kwa kamuumba tu, faqaddarahu, akamkadiria kila kitu. Na tunaposema kwamba kauli kama hii au kama ilivyokuja katika aya nyingine, ma gharraka ya ayuha insan ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kilichokufanya ukawa na ghurur mbele ya Mola wako? Kitu gani kilichokufanya nini na ghurur? Anta alhaqir, ewe binadamu. Siku moja kama anavyosema Al-Asma'i, anaambiwa na babake, anasema siku moja qala, anasema amepita Al-Muhallab ibn Abi Sufra katika majamadari wa Kiislamu wakubwa zama za Bani Umayya, Alikuwa ni kiongozi mzuri, mpiganaji mzuri. Al-Muhallab huyu ibn Abi Sufra akapita mbele ya Malik ibn Dinar. Huyu Malik ibn Dinar katika watu maulama, watu wa taqwa wa khashya, watu walikuwa wakupigwa mfano kama Ibn Mubarak wa Malik ibn Dinar na wengineo. Anapita anasema, anaambia faqala ama alimta annaha mashyatun yakrahuha Allahu illa baina safain. Malik ibn Dinar anamwambia Muhallab alikuwa akienda kwa matao, akaenda majestically, anakwenda kwa maringo, ambia hunijui. Aye kamwambia kwa kumnasih, hujui kwamba mwendo kama huo mashyatu yakrahuha Allah, Mwenyezi Mungu anauchukia mwendo huo, ila baina safain. Mwendo huo kuonesha ushujaa wako na nguvu zako unapokuwa umepambana na makafiri, jeshi la kule, jeshi lenu la makafiri pale, nenda utakavyo, onesha vitisho vyako ulivyokuwa navyo. Lakini mbele ya wenzako, waumini wenzako wanyonge, unakaa unapitia kama hivyo, hujui kama Mwenyezi Mungu yakrahu hadhihi almashya. Faqala almuhallab ama taarifuni, wewe hunijui nani mimi wewe? Ama taarifuni? Qala bala, la nakujua uzuri uzuri tena. Qala bala awwaluka nutfa mudhira, wewe mwanzako ni tone tu zamani lilo lile kuharibika na kufisidika na ukalitupa tu bure ukalitoa, au ukalipeleka kule kageuka kitu kingine. Awaluka nutfa, wewe ndio ulikuwa nutfa, ikapasuka lika nini spam yule akaingia katika nini akawa si spam tena, ndio ukaje wewe binadamu. Awaluka nutfa mudhira wa akhiruka, na mwisho wako nini? Jifatun qadhira, mwisho wako uzoga tu, uchafu, garbage, uchafu tu, mwisho wako jifa, tunazikwa tu. Wama baina dhalika wa anta fima baina dhalika tahmalu al'adhra, unabeba uchafu tu, uchafu mkojo, uchafu kinyesi, uchafu mafua, uchafu jasho la kwapa, uchafu mtupu, bedhalika unabeba yote haya. Kakaa Muhallab ajibu nini? Akasema qal ana ariftani haqa alma'rifa, anakiri mwenyewe, umenijua kwanza hasa namna ipasavyo kunijua mimi. Naam. Limadha tatakabbar? Kwa nini unatakabbar? Hata mdudu chungu naye anamwambia binadamu, anapokuwa mbona anatafakhara kama anatafakhara nini wewe? Tawadhau, mwe mutawadhiin ya bashar wala tatakabbaru fama antum siwa nini wajbatu taami fi lqabr, wewe chakula changu tu kaburini, utakuja utakula tu. Kwa hivyo jeuri zako za nini? Subhanallah. Kwa hivyo ukitazama binadamu isije kafika leo achukue nasaha nini ma akfara, kwa sababu utabakia majuto na majuto mengi huko kaburini, majuto mengi sana. Utatamani mambo mengi. Unajua Qurani imetaja matamanio mangapi atakayetamani yule anakwenda kaburini, ila man rahima rabbuh, yule alipata rehema za Mwenyezi Mungu. Na lakini katika Qurani imesema ya laitani kuntu turaba, ya reti Ingelikuwa ni mchanga. Ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti ningelitanguliza mema kwenye itabakia majuto. Ya laitani lam uta kitabia, ya laiti singelipewa kitabu changu. Atasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, kaka naabudu binadamu badala kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ya laitani ata'na Allah wa ata'na rasula, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima, ya laiti ningekuwa pamoja nao nikafuzu kule kufuzu kukubwa. Ya laitani, ya laitani, chu zote hizi umniyati al-amwat, matamanio yaliokufa ya wafu, matamanio haya alati yumkinuna idrakiha al'an wa ana hai wa anta hai, unaweza kudiriki yote ukayapata haya na hali wewe uko hai, au sivyo? Itabakia hivyo tu majuto. Kwa binadamu jeuri zake zote si chochote si chochote. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anamdhalilisha hapa binadamu anayekufuru. Min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, kutokana na nini? Na tone la manii aliyomuumba. Khalaqa al-insan faqaddara fi ayi suratin ma shaa, rakabak, anavyotaka Mwenyezi Mungu anayekutengeneza katika huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, anakumbeni katika matumbo ya mama yenu apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Anasema hapa min nutfatin khalaqahu faqaddara. Na unaposema kwamba faqaddara, Mwenyezi Mungu amemkadiria binadamu katika batni ummihi, katika tumbo la mamake, qaddarahu, si wewe binadamu, lini awe binadamu na muda gani akae tumboni kwa mamake na wakati gani atoke, na stage by stage ya tatawur, almarahil yote, fezi zote za kukua kwa binadamu katika tumbo la mamake, tauru baada taur, stage baada stage, mpaka anatoka binadamu mzima. Yote haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria, sio kwamba kajikadiria mwenye nafsi yake. Wewe binadamu udhaifu wako huwezi kufanya jambo lolote. Alafu kisha faqaddara, wakamkadiria kila kitu, alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara, na baada qaddara pia fahada, akamwonyesha njia ya hidayah. Dhalika huwa Allah, kayafanya yote haya kwa binadamu, na huku ndio kukurimiwa kwa binadamu. Amemjalia katika kukua kwake, kampachika kila kitu, kampaisha viungo na musuli zake na asab zake, nafsi zake, na hisia, macho, masikio, viungo vyote kapewa, mpaka nywele na ngozi na makucha na kila kitu, kampamba uzuri binadamu. Haya anakuja nini? Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Inapokuja aya kama hii unasema naam, ametumba katika umbile lilokuwa bora kabisa, na dalili kwamba yule mnyama unamsifu yoyote yule, ikiwa simba kwa ukali wake au chui kwa spidi yake au kwa ukubwa wake kama tembo na kifaru na kobe na utaki, je, unasifu kwa nguvu zao? Taibu, wewe unataka kuwa kama hao? Nataka hivi, ahsan taqwimu hii, ala unakiri. Kwa hivyo binadamu ajue kwamba kila kitu katengezewa, kapangiwa na Mwenyezi Mungu, bali alafu akamuonesha njia. Akasema min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara. Unaposema thumma sabila, ikisha njia, yassara, kamsahilishia kufanya njia nyepesi kabisa. Na hapa ndio tunakuja kusema kwamba hii sabil Mwenyezi Mungu ili amfanyie sabili ya muyassar, kwamba njia nyepesi, kamjalia katika embryo, katika inapokaa katika fetus, katika tumbo la mama. Wewe tazama, kabla kwenda katika pelvis, katika birth canal kupita, binadamu anakaa kwanza upande upande, la pili kichwa kimetangulia, miguu iko nyuma, alafu baadaye hata kichwa chake kile kimeinama mpaka nini, kidevu kinagusa kifua. Kwa sababu ya nini? Ili njia kitoke kwa upesi. Tumbo la mtoto, mgongo wa mtoto uko upande gani? Upande wa tumbo. Sehemu ya mbele ya mtoto huyo anataka kuzaliwa iko sehemu ya mgongo. Ili nini? Ile position anakaa Kutoka kwake kutoka pesi. Thumma sabila yassara, thumma sabila yassara, kamsahilishia kila njia. Mtoto huyu balaa huyu, sijui katoka kichwa miguu miguu kwanza tutasikia wanadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kapanga kila kitu, faqaddarahu taqdira, kila jambo. Wewe nenda katika jambo lolote, kaa tunga vitabu kwa vitabu, yani kitu kama hicho tunapita mbio mbio, lakini binadamu falyanzur insan, ajitizame nafsi yake. Na hapa Mwenyezi Mungu anamfahamisha neema alizompa binadamu katika nafsi yake kwanza, an-ni'am ad-dakhilia yake mwenyewe, alafu ndio baadaye anakuja nini, an-ni'am al-kharijia, neema za nje. Unapoanza falyanzur al-insanu ila ta'ami, atizame chakula chake sasa, alafu aliopangiwa kila kitu baada ya kusha kutoka. Taib, hii thumma sabila yassara, ikisha njia imefanya nyepesi wakati wote, kama sio wakati wa uzazi, sehemu anapotoka mtoto haiwezekani kabisa kutoka ila wakati ule, na lubrication zote maji maji yanawekwa yote kwa ajili ya kulainisha nini, hutaki WD-40 wala hutaki subhanaka ya Rabb, kila kitu muyassar. Thumma sabila yassara. Utafahamu, mwambie daktari akuelezeni nini maana yake thumma sabila yassara. Dokta, wataka watu kujua maana. Lakini pengine wakasema hivi, wanasema thumma sabila yassara, ikiwa tazama Qur'ani imeanza nini, mimma khuliqa, falyanzur insanu min ayi shay'in khalaqa min nutfa khalaqahu faqaddara, kamuumba, kamtia roho, akapulizia, akamwandikia hisabu yake, kila kitu, amali zake, na kufa kwake na kila kitu chake. Alipofika miezi 4, siku 120, anaposhuka malaika na kumwandikia kila kitu, kila kitu, amali zake na kila kitu, akiwa na shaqiyun au said, ikiwa mtu mwovu au mtu mwema kwenda peponi. Halafu baadaye thumma sabila yassara, akatoka. Kwa maana moja. Maana nyingine, taibu binadamu kaumbwa hivi, akaandikiwa kila kitu, akadara baada kadri nini, katoka sasa. Sasa ile njia pia akamsahilishia. Njia ya wapi? Ya kuishi duniani. Kampa wahadainahu najdain, tukamuonesha njia kheri na njia shari. Na huwa khuliqa lidhalika, kaumbwa ili ajue hili baya na hili jema, halafu atumie akili yake afuate anachokitaka. Hadainahu najdain, tukamuonesha njia. Wa nafsi wama sawaha, halafu anaonywa wa nafsin wama sawaha, anaomba anaapa kwa nafsi aliyotengeneza Allah. Faalhama fujuraha, akamfahamisha ilham, kamfahamisha yote fujuraha, uovu wake, wa taqwa, na uchamungu wake. Halafu tena akitumia akili yake na kwa qad aflah, yule anayetakasa nafsi yake, qad aflaha man zakaa. Lakini yule atakaye nini, akayehizika, wakad khaba man dassaha, aliyekanyaga mwenyewe nafsi yake kwa kuipeleka motoni, kama kwamba kaidharau, kakanyaga kitu kama unavyokanyaga sigara unaotupa wenye kuvuta sigara, au kutupa kitu wataka kuzima moto kwa kanyaga kwa nguvu, kama mkidharau hutaki, nataka kiteketee, basi kaiteketeza mwenyewe. Dassaha yadusu, yani kukanyaga kwa miguu yako. Wakad khaba, amejidhalilisha man dassaha. Kwa hivyo binadamu, thumma sabila yassara, kisha njia amemuonesha, amemfanyia nyepesi. Fama man ata wattaqa sadaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, tutamuonesha wana hadha wasabil huwa alislam, wasabil huwa tariq ila Allah, السبيل هو طريق ila aljanna. Asabil ni jambo lote lile ukawa na yakini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake, huwa sabili, ili upate kujua kwamba kuwepo kwa Allah na ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliokuja akatufahamisha yote haya. Hii ndio muyassar, as-sabil muyassar, njia iliyofanywa nyepesi kwako ukiwa unaitaka, Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia. Kwa hivyo halafu thumma amatahu, ikisha akamfisha, fa aqbarahu, akamtia kaburini. Anasema tizama namna gani udogo wa lifespan ya binadamu toka kuanzia kuumbwa kwake, min ayi shay'in khalaqa, mpaka kufa kwake, fa amatahu thumma amatahu fa akhbara. Just ukubwa wake wa maisha yake miaka mingapi?
Miaka ya aya tatu hizi. Aya tatu ndio maisha yake yote, au sivyo? Ikiwa 70 utachukua kwamba ndio njia ya kumpa akili, akamfanya baada ya kubalighi, akaona njia, akafuata ile njia anayotaka mwenyewe, anayoipenda mwenyewe, kamfanyia wepesi. Sija kasema mbona ilikuwa tabu. La, mimi sikuadhibishi kama sijakushushia wahi, kama sijamleta mtume. Ma kunna muadhibina hata nabatha rasula, sio kukuadhibuni mpaka nini nilete mtume, mjumbe wangu akufahamisheni, alafu baadaye mpinge, mtizame, mtabakia qad jaana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Tumesema hajashusha chochote Mwenyezi Mungu, tuambie in antum la takdhibun. Halafu baadaye wa kunna naqil, kunna na'lam au naqil, ndio ma kunna fi ashabi sa'ir. Law kunna nini, waqalu law kunna nini naqilu au ma kunna fi ashabi sa'ir, fa'tarafu bidhanbihim, watatarif dhambi zao, watakiri asema tunastahiki kwenda motoni. Hala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa aya hizi tatu anatuonesha udhaifu wa binadamu, kuumbwa kwake na kufa kwake. Kwa aya tatu binadamu anakuwa portrayed katika Qur'ani in such verses, yani ayati, sisemi verses, in such ayat, yani namna gani binadamu alivyo. Thumma mata faqala thumma idha shaa anshara. Kalla kalla, sivyo hivyo binadamu. Na hizi tutazipitia tena kesho inshallah. Lamma yaqdhi ma amara. Kalla, sivyo hivyo binadamu, la abadan. Lamma yaqdhi. Wengine wakasema hii lamma alifu ziada, lam yaqdhi ma amara, hajakidhi, hajatekeleza, hajamaliza ma amarahu Allahu an yaqdhi, yale Mwenyezi Mungu aliyomwamrisha atekeleze. Binadamu wote muqassir, kila mmoja, kullu ibn adam khata na muqassir. Na yule aliyejitahidi kupunguza taksiri akaenda kwenye njia ya Mola wake, basi hanian lahu, atakuwa amefuzu. Ama yule aliyokwenda mpaka mipaka na kukaa kushindana na Mwenyezi Mungu akajiita ana rabbukumul a'la, atakiona chake. Naam, ghurur. Na yule akaendekeza dunia, wama alhayatu dunya illa mataa alghurur, ni dunia ni hayatu dunia laibun wa lahun wa tafakhur, michezo pumbavu, tafakhar, mimi na watoto hivi, mimi na mali hivi, mimi na hivi, napitia na magari yako mazito mazito, na kwa pita kwenye maji kwa nguvu, karushia watu maji jeuri, unapita pale unageuza uso, unataka hata kuwasalimia watu. Binadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani kilichokufanya wewe utakabbar? Kwa hivyo hapa inshallah tutasimama hapa karibu ili nini tupate kuelezea aya zinazofuatia kwa urefu zaidi. Kadhalika kauli moja anavyosema kaifa yasi linsan, vipi binadamu anamasi rabbahu, mola wake, wakad kharaja min makhraji lbol maratain, ametoka katika njia ya mkojo mara mbili. Tazama jinsi aliofanywa dhalil dhaif binadamu. Anatakabar kitu gani? Ajitizame katoka wapi. Wakad kharaja min makhraji lbol, pale panapotoka mkojo mara mbili. Kwanza kutoka kwa babake maji yake makhraji bol, na alafu kutoka tumbo la mamake katoka nje makhraji bol. Kwa hivyo mara mbili katoka, si mara moja bado, mara mbili. Haya, kitu gani kimefanya utakabar? Aqwal kama hizi ni muhimu sana kujijua binadamu nani wewe. Jitizameni nafsi zenu, wa fi anfusikum, unapojitazama nafsi zenu utajua neema za Mwenyezi Mungu chungu zima juu yako. Afala tubsiruna, hamuoni? Huoni nini? Kwamba una macho na pua na doa? Huoni physiology yako wewe inavyofanya kazi, huoni nini kiwiliwili chako ahsan taqwim kilivyo, huoni kila kitu, kila kitu katika mwili wako kimepangiwa programu yake.
Ngozi na sifa zake, unaunguza ngozi, una kwa maji chai moto, unaunguza ngozi kwa choki, kwa kigumu, maumivu makubwa, cells, mamilioni na millions of cells unaua. Baadaye kidogo, ala, ile maumivu yashaondoka, imeshakuja replacement tayari, genuine parts imekuja, au sio? Parts za asili, sio za Kichina, au sio? Genuine parts. Binadamu kila kitu ajitizame alivyoumbwa, atazame kwa nini pua imekaa chini, kwa nini kuna fupa hapa? Maana kwa una fupa upepo kidogo unge pua ikaenda ndani, huwezi kusema, huwezi kuvuta pumzi. Wewe tazama, vuta pumzi mdomoni, vuta pumzi puani. Puani unaona joto joto kidogo, vuta mdomoni siku za baridi, baridi inaingia hapa na takataka zote, hizi nywele zilizowekewa puani. Maana nini? Kwanza kuna mashini hapa, heater hapa ndani, ikifika tu inawekwa to the appropriate nini temperature inayotakikana katika lungs unapovuta pumzi. Ukiingia katika alveoli ukawa unapeleka mwenye upepo baridi sana, oxygen au moto sana katika joto sana, ala, hatari. Kwa hivyo regulation ina regulate hapa puani mambo chungu zima. Wewe unaona kwenda kwenye vumbi tu macha ukonda chafu umetoa chafu wote. Ah, kuna milango imefungwa, hakuna njia ya kupita ovyo ovyo kitu bwana. Takataka zote unatoa vumbi babuibui hapo kwa ufagio mrefu ule, labda umefunika pua kwa nini? Na hata hivyo bado unakonda chafya. Umepangiwa kila kitu. Kila kitu unaambiwa vuta pumzi mdomo puani, usivute mdomoni. Ila kwa nini? Kwa haja. Natosha hapa inshallah, bihadha naktafi wallahu a'lam.